Hali gani mwanafamilia wa Unique Stories, au sio bwana? Nikumbushe kama bado ulikuja subscribe, sasa unaweza kusubscribe channel yako pendwa ya Unique Stories ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa na video mbalimbali pindi nikikuletea hapo, au sio bwana? Naam. Leo katika pitapita zangu nimekutana na hii hapa ambayo inamhusu msanii wa kizazi kipya Rayvanny, au sio bwana? Ipoje? Basi fuatana na mimi. Issue imeanzia Nandy Festival. Nadhani kama umekuwa mfuatiliaji mzuri wa page ya Nandy ya Instagram au mwanamuziki wa Instagram, au sio bwana, tarehe 25 ya mwezi wa 7 mwaka 2022, alikuwa ana tamasha lake la Nandyfastival ambalo lilikuwa linafanyika jijini Songea, au sio bwana? Alikuwa na wasanii mbalimbali kama wakina Baba Levo, Billnass mpenzi wake na wasanii mbalimbali, au sio bwana? Lakini kitu ambacho kutegemewa katika tamasha hilo ni ujio wa msanii Rayvanny ambaye aliweza kutokea katika tamasha hilo kama msanii wa surprise, au sio bwana, kama surprise katika tamasha hilo, au sio bwana. Stories zikawa nyingi sana na wengi hatukushtuka kwa sababu tunajua bwana kipindi yuko WCB, msanii wa WCB huwezi kwenda kupiga show ya msanii yoyote yule bila idhini ya record label. Lakini hapo nyuma tukapata story ambazo zilikuwa zinasemekana Rayvanny kajitoa Wasafi na Rayvanny mwenyewe aliweza kuthibitisha kwa mdomo wake mwenyewe, au sio bwana, watu kaamini, au sio bwana. Sasa issue iliyokuja ni mbaya zaidi, kama Rayvanny kajichimbia, naweza sema kaburi, si niseme kajichimbia nini kutoka kwa Wasafi. Kumbe issue ya mkataba wake na Wasafi alikuwa bado hajaterminate vizuri, ulikuwa hujaisha, au sio, ambapo Wasafi walikuwa wanamtaka Rayvanny au ili kuterminate ule mkataba wa Wasafi au alipe fidia milioni 800, au sio bwana, pesa ambayo Rayvanny alikubali kulipa, na ilikuwa kesi ipo kwa wanasheria namna gani anaweza kulipana na mambo kama haya, au sio bwana, lakini alikuwa bado hajatoa kesi. Kwa maana hiyo mpaka hapo Rayvanny akawa bado mkataba wake unasomeka kama uko WCB Wasafi, au sio bwana. Sasa kitu cha ajabu ambacho kimemkumba Rayvanny ni baada ya kwenda katika tamasha la Nandy Festival ambapo aliweza kutumbuiza na sio siri mashabiki walimpokea sana, au sio bwana. Alitumbuiza akapiga show moja kali sana, au sio bwana, asijui kwamba kile anachokifanya anajiharibia huku WCB Wasafi, au sio bwana. Baada ya kurudi tu kutoka Songea, kumbe management ya Wasafi ilienda Basata ambapo ilienda kutoa malalamiko kuhusiana na msanii huyo kwenda kufanya show, au sio bwana, bila idhini ya record label hiyo, kwa sababu bado Rayvanny anaweza kusema boy kutangaza kama katoka, lakini bado yuko mikononi mwa Wasafi sababu zile pesa alikuwa bado hajalipa na yupo kwenye process, au sio bwana. Kwa hiyo Wasafi ilichokifanya ni kumpiga faini ya milioni 50 Rayvanny kwa kwenda kutumbuiza katika show ya Nandy Festival, au sio bwana. Baada ya Rayvanny kurudi akaitwa Basata, akaenda Basata akashtaki kwamba kwa nini wananipiga faini kali hivi, faini kali kwa mimi na wao tunaachana, au sio bwana. Lakini kutokana na mikataba ilivyosainiwa inaonyesha Rayvanny alikiuka taratibu za kazi. Kwa hiyo ilikuwa ni sahihi Rayvanny kupigwa ile faini. Kwa mpaka sasa Rayvanny pale Wasafi anadaiwa kama milioni 850. Je, nini maoni yako mpenzi mfuatiliaji wa Unique Stories? Dondosha comment yako hapo chini, mimi nitakuja kuisoma. Je, ni sahihi kwa hiki ambacho Wasafi anamfanyia msanii Rayvanny ama nini maoni yako? Dondosha comment yako hapo chini, usubscribe kwa taarifa na updates zingine kali kama hizi. Asante.